Na bwana mchezaji katika maisha yao unaambiwa ikitokea unapewa namba 10 kwenye timu uchezayo basi kazi unayo. Ni mimi mchezaji namba 10 mgongoni kwa timu yangu mimi Dark KJ, nipo hapa kwenye Players Ambition Podcast. Na kama kawaida bana waga naletaga players hapa ambao wako na ambitions za kuangalia mbali na maisha yao. Na kuita wewe mchezaji kwa sababu maisha yako ni kama timu ambayo wewe unachezea na unakabidhiwa namba 10. Na kama unavyojua bana, namba 10 uwanjani ni mchezaji ambaye anakipiga sana. Yupo juu, yupo chini, yani kila sehemu yupo. Kwa nini usijiite mchezaji katika maisha yako? Unaambiwa bana tuzidi kuishi, maisha ndo haya haya, fanya ufanyalo lakini ndo haya haya. Unaambiwa ishi leo leo, lakini kumbuka kusave hela kwa maisha yako ya kesho. Inshallah Mungu akikujalia umeamka kesho, basi hela ambazo umesave leo unazila kesho, na usipoamka basi tutakaobaki tunazila. Ndo maisha yalivyo, ni haya haya. Na sipo peke yangu bwana, kama kawaida hapa kwenye Players Ambition Podcast waga naleta players, na player wangu hapa labda jitambulishe mwenyewe. Karibu.
Yeah, kwa majina naitwa Kilozo MK, ni mkaaji wa Dayton.
Mkaji wa Dayton MK Studios. Karibu kwanza Indianapolis. Kwa mara yako ya kwanza kufika Indianapolis, ni kipi ambacho kilikushangaza sana?
Mimi Indianapolis sio mara ya kwanza kufika leo, lakini Indianapolis nilianza kufika tangu 2017 kama sijakosea.
2017.
Yeah, kwa sababu pale Indianapolis kuna ndugu, rafiki, ndio maana kwa kila mara nakuwa Indianapolis.
Okay, karibu.
Lakini kitu cha kusema kunishangaza ni kusema Indianapolis jinsi naiona sio nzuri kivile.
Sio nzuri, hebu tuanzie hapo.
Yeah, yani
Picha anzia hapo. Sio nzuri kivipi?
nimeshatembea sehemu mbalimbali sababu Indianapolis ni kama nyumbani, second home. Na nimeshaona mambo, yani tuseme mijengo, nyumba za hapa sio nzuri na kwenye naishi mimi Dayton, Ohio.
Dayton. Ni kipi kizuri ambacho kinasababisha wewe yani uone nani Indianapolis kawaida sana kuliko Dayton?
Yeah, Indianapolis nikisema kuna apartment nyingi sana tena sana, na unajua maisha kwenye apartment sio mazuri, na kuna apartment zimoja mbovu zenye yani hazifanani kwa kama nyumba, lakini ukienda Dayton utakutana na kuko nyumba nzuri, apartment nzuri, kila kitu, yani ndio hivyo tu mambo kama
Nyumba nzuri nzuri. Okay, wanasemaga kwamba kila mtu na nyumbani kwake na kila mtu na preference yake. Amependa Dayton kuliko Indianapolis. Ila kikubwa tu ni unakaribishwa sana Indianapolis. Labda kwa wale wote ambao wakufahamu MK Studios, unafanya nini zaidi? What's your studio about?
yeah, mimi ni naitwa Kilozo MK, ba kwa kazi yangu najulikana kama MK Studio.
No.
Wedding ya kurekodi music video, sio kama ya kurekodi aseme music, lakini music inaingia kwenye studio unaanza kupiga vinanda nini, hapana.
Yes.
Ni ya kurekodi kama mambo kama hayo, video, music video, wedding, mambo kama hayo tu, wedding, music video, na usika pia na picha.
Okay.
Ukinitaka unanibook, kila kitu, mambo inaenda sawa tu.
Okay, booking price yako una ni maelewano ama ni ambayo tayari yani ipo, yani itabadilika labda kadri ya miaka inavyokuja, ama equipment ambazo ukiwa nazo zile zikiwa za quality nzuri ndo price inapanda, ama ni price ambayo unaaga naelewana na wateja wako?
Ya, naweza nikasema like kuwa na hiyo price as equipment, na niko na equipment nzuri na kila kitu iko sawa. So siwezi nikasema sema price yangu ita change the way niko na change vitu, hamna. Niko na vitu tu sahihi na kila kitu kiko sawa. So price yangu ina stay the same, maybe inaenda na miaka jinsi tunaenda, tunatoka mwaka huu ina change, mwaka huu ina change.
Okay. Okay.
Lakini price yangu unaweza ukaongelea zaidi, unaweza kufunga zaidi price gani video natumika, wedding, yani mambo kama hayo, wedding, ma bride shower nini, na nashika na picha, lakini naweza nikajua price gani hiyo nataka rahisi, kwa sababu ya nikueleweshe vizuri.
Okay. Labda mchezaji mwingine ambaye anatutizama sasa hivi angependa kufahamu videos alone price yake ni ipi?
Video unamaanisha video ya music video either ya wedding?
Videos, yeah, yes, specifically music video.
Okay, music video inatofautiana na state.
Okay. Hold on, why kutofautiana state?
Yeah, sababu unajua kuko travel, I have to travel to move to my state to go another state.
Okay.
So lakini music video kwa price yake ni 600, lakini tukichanga na hiyo travel, I have to go there, I have to, hotel, mambo kama hayo, tunachanga yote, kichanga kila kitu na kupatia price.
Making sense, yes. 600.
Lakini music video tu kwa state yangu inaishi ni 600.
600.
Lakini tukienda kwa ngine state tunachanga, price ya hotel, Price ya 100 kusema sema niende first, gas, everything tunachanga pamoja, itakuwa kama 1,000 na ngapi ya.
Inaweza kuwa okay.
Lakini ya kusema huko kwenye state yangu kama Ohio, just 600.
600.
Yeah.
Beautiful. Na hiyo nafikiri itakuwa imeeleweka sana ya kucharge, relying on where you going na kwenye state yako kama ulivyo reveal, ni kusema kwamba the 600. Labda kuna mama ambaye ananitizama ama ambaye anatutizama sasa hivi, ama labda msichana au mama ambaye labda tayari ana ujauzito, baby showers, sijui hizi sherehe za wabondo, vitu kama hivyo, labda what are the charges?
Like gisi nilikwambia before, I do a music video.
Yes.
Nikakwambia music video kwenye set yangu na charge 600, ni yangu peke yangu.
In Dayton, hiyo ni Dayton tu.
Yes. Hiyo hivyo haiyachangiwa kusema tuende kwenye ma location kama tutakodi nyumba nini, that one, that price utaichanga kwa hiyo 600.
Yeah.
But zangu tu za music video kutokea pale ni 600. Pengine magharama yote tutachanga kwa hizo hela. Na tukisema mambo mengine wanasema mababy shower nini, I do a lot na natumika vitu mingi. So kama baby shower in my state, nitaanza kuwa na state yangu kisha naenda state zingine, sababu unajua price ya state yangu itakuwa sawa sawa na state zingine, kwa state zingine na travel, that's the way nilikwambia.
Okay.
So in my state hiyo kama baby shower ni 800 in my state, but nikienda pembeni it depend na kwenye naenda, inaweza ikakuwa naenda like Iowa, I have to drive there 9 hours.
9 hours.
Naenda New York 7 hours, naenda whatever where. So tunaangalia kwenda na kurudi price, like mileage, even the gas, tunaangalia afu na kucharge.
Okay.
Lakini siwezi nikasema exactly how much ninaweza nikacharge kwa kuenda kule, like baby shower. Kwanza baby shower tu kwa kujua ni 800.
800.
But the way na travel kule siwezi nikasema sema nitakucharge 200 or 2500, no. Ina depend, it depend the way where I go.
Okay. Kwenye music videos, artist ambao tupo nao hapa watakuwa wameelewa na mumtafute MK, ni best, ni one of the best. Now kuna videos ni za aina nyingi sana. Kuna weddings, kuna baby shower, kuna I don't know, birthday parties nyingi sana. Hebu walk through us hizo nani charges ambazo unagana charges kwenye, let's say, weddings, baby showers na birthday parties. Let's start with weddings. What are your charges?
Yeah, oh, gisi nilisema kwenye music video ni hela kama hiyo, na kwa wedding ina charge the way kwenye naenda.
Okay.
So naweza nikaanza na state yangu. State yangu na charge wedding 1800. So pale, yes, sita travel hata sitafanya kitu chochote, ni hela tu ya wedding ya hiyo 1800, ina include even picture na video mzima, 1800 kwa state yangu.
1,800. Okay.
Lakini yani hiyo 1800 ni state yangu na ndio price, lakini sasa ku travel, lazima utachanga tena za nini, gas, yeah, and mileage kwenye nitalala nini, na siwezi nikasema exactly how much.
Expenses. Yeah. Yeah.
Yeah, yani mawasiliano na mtu mwenye ananibook, maelewano ya, aha, tuelewane nini.
Oh, yani ni maelewano outside Dayton. Okay.
Dayton ni 1800, but outside of Dayton tunaelewana sasa.
Maelewano.
Yeah, like nikikuya huku utanipa hivi, nitafanya hivi, nitalala hivi na hivi na hivi na hivi, lakini bei yake tu ni 1800 bila yani hebu siachanga kuhusu hoteli yangu iko nitalala nini up to, yani hiyo ni nasema yani nje ya state yangu kifupi, yeah.
So, okay. Nje ya state. Yani nje in Dayton ni 1,800.
Yeah, correct.
Outside state with expenses, yani plus 1800 with expenses ndio inakuwa maelewano sana.
Tunaelewana sasa, yeah. Ndio tunaelewana sasa. Yeah. Yani siwezi nikasema sema ni 2000 or 2500, ano, tutaelewana kwanza.
Okay. Maelewano.
Yeah.
Nafikiri wengi ambao wako nje ya state ya Dayton na ambao wako Dayton watakuwa wameelewa. You have your wedding contact, ni maelewano tu. Wedding, very, very expensive wedding. Weddings yani sio vitu vya kucheza cheza navyo walai.
Yeah,
Ujipange sana. Na sio kwake tu, hata kwa mwingine ambao utaenda lazima bei itakuwa over 1800, I promise, mark my words. KKJ. Naam, MK Studio.
Challenges zipo nyingi sana kwenye kazi ambayo mnaga nafanya za videos and all that. Ni challenges gani ambazo zinaga ama ni vitu gani ambavyo vinaga vinakusumbua sana ukiwa uko kazini from your customers?
Oh, challenges za kukua kazini nyingi sana.
Okay.
Ya kwanza naweza nikasema unakutana mtu ukingali pale kwenye wedding, tunashuti, unaambia seme mimi niko saa fulani na saa fulani natakiwa nimalize. Aidha kisa ananitumia invitation inasema seme tutaanza, like I can say like a wedding.
Yeah.
Wanaandika tutaanza kanisani, tutaanza kwenye hotel na tunaenda kanisani, tutamaliza na like 12.
Yeah.
Sasa ninapokwenda kule, like nianze kwenye hotel, wanaambia ukuye hapa like 6 in the morning. Nafika pale hawajaandaa, hawafanya nini. Sasa naambia watu wanafanya kazi gani? Nakuya hapa lakini hawajiandaa. Unaona? Tukienda kwenye kanisa hivyo hivyo, unakutana kwenye kanisa, tunakawia kwanza pale kwenye hotel, kufika kwenye kanisa is too late, na saa yenyewe andika kwenye nini invitation.
Okay.
So tukienda kwenye wedding kwenyewe kwenye reception, unakutana wanasema sherehe itaisha na like 12.
Yeah.
Unakutana na past hiyo 12 mpaka inaisha na 1. So ukiwaambia sema no, hivi tulipatana na 12, I have to charge you hela nyingi zaidi kwa sababu umekokota muda wangu.
Yeah.
Anaweza kusema hapana, hivi na hivi, unajua ni wandugu nini, tushajani hivi no. Na unajua ni kazi na ni kazini.
Undugu kazini.
Tunaona tena ya undugu, hiyo kwanza ni challenge niko nayo sana.
Yeah.
Unakuta mtu ni undugu nini na nini, unajua hivi na hivi tulikosana, unaona. Mimi sikupatana na wewe hivyo, nilipatana na wewe whatever, nikimaliza kazi yangu unanipay hizi na nitamaliza na saa fulani. Sasa wewe unaongeza zingine saa, nitapasha nikucharge.
Okay.
Una nikitaka kucharge anaweza kusema ya undugu.
Undugu.
Hiyo si yani hiyo that's not good.
Yani how can we eliminate undugu kazini? Kwa sababu sio nafikiri sio wewe tu, wengi sana wana huo undugu kazini upo sana. How can we eliminate that?
Yeah. Unajua sisi wote ni wandugu. Like kusema sisi wote tumetoka fasi pamoja, like even umetoka Rwanda, Burundi, like whatever, Uganda, Congo, Tanzania, like sisi wote ni watu pamoja, lakini ule undugu kiukazi tusiwe nao. Na tukuwa naangalia sema hivi nimemkamata huyo mtu, nimemkamata kikazi, sijamkamata kwa sababu ya undugu.
Yeah.
Unasikia? So tusiwe naangalia sana huyu ni ndugu, aza nani. Kwa sababu tukiwa naangalia huyu ni ndugu tutaharibisha kazi. Unaona? Kwa hiyo yani mimi tu nikusema tusikuwa naangalia kwanza ndugu kwa kazi.
Most definitely.
Tulikuwa nasema huyu ni kazi ya aina ya undugu, basi itasaidia. Lakini tulikuwa naangalia sema huyu ni ndugu hivi na hivi, no, tutaharibisha na maisha yataenda ya kabisa.
Maisha yote ambitions hazitokuwa reached or achieved. Vipi kuhusiana na time? Time management ni kitu ambacho our community really really need to work on. Yani mnapanga hivi, time inapita, alafu malama anakuja baadaye. Unaweza kuwaambia nini? Ni kipi tufanye ili time management tuwe tuna manage time vizuri zaidi sana?
Yeah, unajua like as African hatukuwa kina heshimia saa.
Yes.
Na hiyo kitu haiwezi kafiksiwa never and ever, sababu imepangiliwa ni kwa si wa Afrika.
It's within our blood.
Yani ni ya, yani iko kitu kwenye damu yani.
Yani kitu ambacho kipo. Naam.
Hauwezi ukafixa sema nitafix hivi, no.
Okay.
Ni kitu kimekuya yani kwenye damu. So hauwezi ukasema sema mimi nitafix hivi, no. Lakini tukuwe na jitahidi. Tukipanga kitu kama hiki kitaanza saa 10 iwe saa 10, at least iende saa 10 na tori, like saa 10:30 tufanye kitu, itakuwa mzuri na itapendeza sana.
Yeah.
Lakini kwe saa 10 ndio tutumike hiyo kitu saa 12, saa 1, unaona, saa 11 mpaka unafika mpaka saa 1, haina sawa, and it's not good.
Okay.
So tuwe na manage time ya kusema tunasema saa 10 iwe saa 10, at least saa 10:30.
Okay. Wanasemaga huwezi kuishi kama ambavyo mwingine anaishi kama hujapenda kubadilika. Penda kwanza kubadilika, afu baadaye yale mabadiliko yatakuja polepole. Kuishi kama mzungu ni vigumu sana. Essentially hapo kwenye time management na kuweka undugu kazini. MK Studios nafikiri ameweka wazi kabisa kipi ambacho wengi tunatakiwa tufanye regarding time management na kueliminate undugu kazini. MK, videographers ni wengi sana. Labda kuna wawili ambao unawakubali ama ambao wanakuinspire, ambao labda mchezaji mwingine ambao anatutizama angependa kufahamu.
Unajua hapa Videographer ni wengi sana, lakini hakusema videographer wapi, like kwenye hapa Marekani, aidha videographer wa yani wa ulimwenguni mzima wewe nimeshaona, aidha wapi.
Yeah. I mean, to generalize, yeah, to let's up hapa USA.
Hapa USA ya kuko wa videographer wengi wanatumika vizuri,
Yeah. Essentially ambao wako kwenye community yetu.
like ya, lakini siwezi nikasema seme huyu videographer ndio anani-inspire hapa, hapana, lakini wanatumika vizuri.
Okay, let's start off with ambaye anakuinspire.
Kusema mwenye ana-inspire hapa Marekani sina umoja, lakini sina hata mtu.
Yes. Or yani hauna,
Yani nina wana inspire wako nje hapa Marekani.
tutajie huyo kama ni watano, player ambaye anatutizama sasa hivi labda anapenda afahamu ambaye anakuinspire, ambaye anasababisha wewe ufate ambitions ambazo uko nazo. Labda utuambie, labda huyo mchezaji ambaye anataka aje kuwa videographer naye anaweza labda naye akawa anamfuatilia, anakufuatilia wewe na anakufuatilia na huyo ambaye wewe anakuinspire.
Mimi kuna videographer mmoja mwenye anani-inspire, mmoja tu, anaishi Tanzania na anaitwa Chris.
Yeah. Chris.
Yeah, Chris ndo anani-inspire.
Yeah.
Na nakuwa nafuatilia kazi zake sana, akisema natumika huwa anani-inspire sana. Lakini nikisemea hapa Marekani naona kama kazi si wote tunatumia kazi moja.
Yeah.
Hauna, yani sioni kama kuko utofauti kidogo lakini nini, lakini kuna wengine wako juu yangu ndo wanaishi sehemu mbalimbali. Lakini hapa Marekani siona mtu wa kuniinspire kama kuna.
Okay. Hapa kwa hapa USA sasa, ambao wewe unakubali, ambao unasema huyu naye akiendelea basi atakuwa mbali kama mimi.
Ya, naweza nikasema hapa Marekani watu wenyewe wako sawa na wanatumika kazi nzuri, na huwa na sometimes nawafuatilia kuangalia, kazi ni nzuri. Naweza kusema mmoja wapo ni anaitwa Loondo something like that, but ni kwenye profile yake nimesaulika, anaitwa nimesaulika, lakini Loondo anaishi New York Buffalo.
New York.
Yeah, New York Buffalo. Na kuna mwingine anaitwa Ben Record, anaishi Kansas City, Missouri.
Ben Records. Huyo ni MK Studios. Na la mwisho kabisa MK Studio, ni kipi ambacho unaweza kupenda kuwaambia ambao nao wanataka waje kuwa future videographers?
Yeah, videographer ni vitu vyenyewe yani vigumu sana. Siwezi nikasema ni kitu kidogo. Hata na mimi nakuwa nasema napambana.
Yeah.
Sababu tukiangalia expensive zote zitatumika na unakuwa unatumika ni nyingi sana. Afu ukikutana mtu ukimcharge hela nyingi anaanza kusema mbona hela nyingi sijui na nini, hawajui mambo tunapitia.
Yeah.
So videographer kwanza ni vitu vingi sana. Unakutana vifaa vyenye uko navyo viko very expensive.
Yeah.
Unakutana umenunua even you got like kamera nne. Unakuta hizo kamera nne ni 4,000, 4,000, 4,000, kamera nne unaweza ukaweka ngapi? Like mbili tu 8,000. 8,000 ukichanga ngapi? 16,000. So sawa sana mwanamke unaenda kuoa. Yeah, 16,000 four cameras. Sasa wewe ukimcharge mtu nataka 1800, 1900, anakusema hela nyingi, lakini hawajui kipi tunanunua.
Ambao mnapitia nyinyi.
Ya hiyo tu ni kamera. Yeah, four cameras 16,000. Sasa ukichanga na wengine sijui expensive zingine za ma light everything, ma microphone everything zinapita hapo, unakutana utatumika kama gharama ya 22K vitu vya hivyo.
Yeah.
So kwa hiyo mwenyewe anakaribia kukua kwenye videographer, karibu tu akuwe na ataona maisha jinsi alivyo.
As a videographer.
Siwezi nikamshauri aseme hapana usifanye kama mambo kama hayo, no, akuwe na ingie na ataona vigumu vilivyo na raha yenyewe iko humo kwenye photography na videography.
There you have it, MK Studio. I'm elaborate more kwa yeyote ule ambaye anataka aje kuwa videographer. Videographer nje tunawasubiri na kuna wengi ambao wanawasubiri, lakini mjue ni mengi challenges. Sehemu yoyote kuna challenges, asikuogopeshi mtu. Ndio maana nakwambia wewe ni mchezaji ambaye unapambania maisha yako, unapambania timu yako. Ukipigwa namba 10 mgongoni kama mimi ambavyo nimepigwa namba 10 leo na Fonso Production, basi utafanya makubwa na utakuwa mchezaji ambaye una merit ama unastahili, deserve namba 10 uwanjani. Ni Dark KJ bana na MK Studio, na bila kusahau Fonso Production, Baba J.